الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء سيدنا محمد، صل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Enyi ndugu Waislam, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo ghali lenye thamani katika maisha yao ya leo na kesho baadaye, kama wanapohusiana jambo la kumwogopa Allah. Na kwa ufupi sana, maana ya kumcha Allah ni kufuata na kuyatekeleza maamrisho yaliyokuja na Bwana Mtume Muhammad na kukoma na kukatazika na kuyaepuka makatazo yaliyokatazwa na mtume huyu. Ni jambo la kawaida katika maisha ya mwanadamu ya kila siku kuibua baadhi ya mambo yanayotokamana na maisha hayo. Hakuna mwenye akili atapinga kwamba wanapokutana wanaokutana, basi mmoja miongoni mwa mambo ambayo hayakosi kutokea katika mjumuiko wa watu ni kutoelewana. Pahala popote jambo la kutoelewana na hatimaye likasababisha ugomvi na uhasama na hata vita baadaye, ni jambo la kawaida sana katika maisha ya wanadamu. Tena kutoelewana huku na kutoelewana huku hutokea mara nyingine hata baina ya wapendanao, baina ya tuliowaona tukadhani kwamba hawa hakuna siku watakosana, lakini hao wapendanao na waliokuwa wakielewana, kama hawatokuwa na akili na hekima, basi ugomvi wao ndio unakuwa mkubwa kuliko wale waliokuwa maadui. Ndio maana hata baadhi ya maneno tuliyoyazungumza katika baadhi ya vikao vyetu,
Nafarijika sana pale ninapoona nyumbani tunaishi katika.
ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid aduwaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma.
Haya maneno yana reflect. By the way, kuna baadhi ya watu wamenasibisha maneno haya ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad, kwamba mpende umpendaye kwa kiasi fulani, henda akaja akawa adui yako siku moja, na mchukie adui yako kwa kiasi fulani, huenda akaja akawa kipenzi chako siku moja, kwa sababu dunia inazunguka na mambo hubadilika. Adui wa leo anaweza akaja akawa rafiki wa kesho, lakini pia rafiki wa leo anawezekana kabisa akaja akawa ni aduwul ladud wa kesho. Man yadri inna quluba bani adama jami'an baina al-usbi'aini au baina al-isbi'aini au baina al-isba'aini min asabi'i ar-rahman yuqallibuha kaifa yasha. Nyoyo hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezimiliki yeye, anazigeuza geuza anavyotaka. Na ndio maana baadhi ya dua za Bwana Mtume, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe Mola mwenye kujizengua, mwenye kuzizungua zungua, kuzigeuza geuza nyoyo, uthubutishe moyo wangu katika imani, kwa sababu ni jambo linaloonwa na kuangaliwa katika hii dunia, kugeuka geuka kwa watu, kubadilika badilika kwa watu. Yusbihu rajulu mu'minan fayumsi kafiran. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasema fitna inakabili hiyo, itakuja wakati mtu asubuhi ni mu'min, likichwa jua anakuwa kafir, au analala akiwa mu'min, asubuhi anaamka akiwa kafir, kutokamana na matendo na mazingira na mazingara ya mabadiliko badiliko, wa halumma jara. Kwa hiyo kule kukosana hutokea hata baina ya wawili almutahabain, lakini ikafika wakati hawaelewani wakakosana. Lakini pia baina ya baba na mtoto, lakini pia baina ya mama na mwanawe aliyemzaa, lakini pia baina ya ndugu, hata wawe pacha walizaliwa siku moja, sura zinafanana, lakini pia hufika pahali wakagombana kufa kutozikana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba husuma au kutoelewana au ugomvi ni kitu ambacho hutokea sana kati yetu, lakini shani sio kugombana. Shani ni namna ya ule ugomvi unavyotokea na kuchukua nafasi katika jamii. Kuna mtu anagombana na mwenzake, anajua kwamba mimi ndiyo mkosa, na akajitahidi kutafuta njia ya kuweza kurekebisha kosa lake. Huyu tunamwita mtu mwenye insaf, mu'tadil, mtu muadilifu. Na tabia hii ni nadra sana, illa man rahima Allah. Ndio mshairi mmoja akasema, lau ansafa nnasu lastaraha alqadhi walabata kullu nnasi an akhihi radhi. Lau watu wangekuwa na insafu, mahakimu na majaji wangeenjoy. Lau ansafa nnasu lastaraha alqadhi, kama watu wangekuwa na insafu wangepumzika majaji wetu na mahakimu wetu na makadhi wetu na mamufti. Maana balaa zinazowafikia huko kwa sababu ya magomvi ya watu na kesi zilizokuwepo huko zingine ni za kushangaa. Lakini kitu kimoja tu kingekuwepo, hawa watu wasingepata kesi kama hizo ambazo hata Imam Shafi labda hakuzishuhudia katika uhai wake. Ingepatikana nini? Al-insaf, insafu na uadilifu, kwamba mtu anapokosa katambua, hapa mimi ndiyo mkosa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wao ndio huwa wakosa, lakini bado wakawa wanang'ang'ania, wakiwa wanajua kwamba mimi ndio mkosa, lakini sikubali hapa kujifanya mimi ndio nimekosa, sikubali. Lazima mimi ndio niombwe radhi, lazima mtu aje apige goti, japo mimi ndio mkosa, lakini si mimi ndio nilikuwa nikimpa mshahara, Si mimi ndio nilikuwa, si mimi ndio kama mimi ndio mume, lazima aniombee radhi. Sasa kuna watu aina hiyo katika jamii yetu tunaishi nao na pengine tuko nao hapa msikitini. Anakosea watu, anagombana na watu, yeye anakuwa mkosa, lakini jambo la kurudi nyuma, kukiri makosa yake, na dini inatuambia al-iqraru sayyidul adilla, mtu akikiri basi bwana wa ushahidi wote ni kukiri. Ile kukiri mtu kosa lake, hili ni jambo kubwa, lakini ni wachache
Wakishua wa Tigo, mchongo wa pili ndio huu hapa. Tunakwea pipa hadi Qatar kuangalia mechi za FIFA World Cup 2022 live kwa shavu la Hisense. Fanya miamala mbalimbali na Tigo Pesa upate nafasi ya kuingia kwenye draw ya kujishindia safari ya kwenda Qatar, vifaa vya nyumbani kutoka Hisense na zawadi za papo hapo za dakika na SMS. Piga nyota 150 nyota 01 reli, pakua app ya Tigo Pesa, fanya miamala na ushinde zawadi za kishua. Wakishua twenzetu Qatar na Hisense. Tigo Pesa ni zaidi ya pesa.
wenye tabia hiyo. Lakini pia kuna wengine hufika kiwango kikubwa kwamba yeye amekosewa, yeye ndiye amekuwa victim katika hii issue, lakini bado yeye ndo anatafuta sulhu kwamba jamani, mimi nimekosana na ndugu yangu, hebu tupatanisheni. Aliyekosa yeye wala hana habari, aliyekosewa yeye ndo anakwenda mbio kutafuta sulhu, angalau yeye na ndugu yake huyu wasikae wakawa wamefungiana mdomo, hawasemeshani kwa sababu ya husuma, kwa sababu Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake akampa mgongo kwa muda wa siku tatu. Fayaltaqiyani, na mara nyingine hukutana hawa watu wawili waliogombana na kuhasimiana. Fayuridu hadha wa yuridu hadha, wakionana huyu anampa mgongo huyu na yule anampa mgongo mwingine, yani hawataki hata kuonana sura. Siku tatu zinapita, wakikutana hali ni hiyo. Lakini Mtume anasemaje? Wa khairuhum man badaa akhahu bisalam, mbora wa hawa wawili ni yule mwenye kukata utepe huu au ukuta huu kwa kuanza kumpa ndugu yake salamu. Umeona? Yani anabadiri yeye, anaonyesha wazi kwamba ananyosha mkono wa nini? Wa sulh, kwa kumpa ndugu yake nini? Salamu. Anasema wanakutana, huyu anampa mgongo yule na yule anampa mgongo huyu, kwa maana kwamba kila mmoja ameshazipandisha ziko full. Lakini Mtume akasema khairuhum khairuhuma, mzuri wao hapo, mbora wao hapo, man yabda bisalam, ni yule anayeanza yeye kumpa mwenzake salamu, kwa sababu hawa watu hata salamu hawataki kupeana. Wakionana huwa wameonana kwa bahati mbaya, na wakionana kama hivyo hawataki kuendeleza kuonana kwao, hugeuza njia, huyu akala kona hii na mwingine akaingia huku. Lakini sema mbora wao ni yule salamu alaikum, na akisha kuambia hivyo ndugu yako kwamba bana bainaka jisran, wamekujengea daraja ambalo ta'buran ila silmi wassalam, muvuke mwende kukutana katika bandaru salam. Tena useme bwana, yeye salamu ya unafiki mimi sitaki. Unamwamkia nani? Salamu yako mimi sina haja nayo. Hii ugomvi wa aina hii ndio usiotakikana katika dini. Ndio maana kuna watu mpaka leo hawasuluhishiki. Vikao vimekaa, watu wamekaa, wazee wamekaa, mashekhe wamekaa, kamati zimeundwa kukusuluhisheni tu nyinyi. Lakini wenye kusuluhishwa mara nyingine hata usema kusema eti leo wamemleta shekhe fulani hapa, hasuluhishiki mtu hapa, kashindwa fulani, Itakuwa kishehe chenu hicho kinachokuja hapa, hasikii mtu. Bwana, mswalie Mtume, haswaliwi Mtume hapa. Na ukipekua pekua vizuri utakuta huyu ndiye mkosa. Ugomvi usioisha, ugomvi wa batil, ugomvi wenyewe wa kupindapinda, maneno ya fujur na fusk na uongo ndani yake, na ugomvi usiokuwa na maana, lakini bado anajitapa mbele za watu kwamba hapa bwana walishindwa miaka miwili wanasuluhisha tu, hakuna cha kusuluhisha hapa, wataniweza unafikiri mimi? Sasa sikiliza maneno ya Mtume kwa ugomvi aina hii au kwa watu aina hii. Yasikilize maneno ya Mtume kwa wale ambao hawataki kusuluhishika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyoipokea mama yetu Ummul Mu'minin Aisha bintu Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, abghadu rijali ila Allah, abghadu rijali ila Allah, watu wasiopendeza mbele ya Mungu na wanaochukiwa na Allah, watu wanaochukiwa na Allah, mtu anayechukiwa na Allah. Isma ma'i hadha alhadith thumma tafaqad nafsak hal anta minhum hal tajidu nafsaka baina haula. Isikilize vizuri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu jipekue katika hao tutakaowasema humo ndani, jina lako unalipata, au wewe shakhsia yako, tabia zako ndo hizi watu hao wanaozungumzwa hapa. Na wasikilize hao abghadhu rijali ila Allah, na hapa wameitwa arrijal. Ukisikia katika hadithi hii kitu kimekuja arrijal, maana yake ni alghalaba, lakini wanaingia rijalan wa nisaa, wanaume na wanawake. Lakini imesemwa arrijal kwa sababu mara nyingi tabia hizi wanazo wanaume, lakini nao wanawake wakishaacha unuthatahunna wakaingia katika tabia za kiume wakashiriki nao wakawa kama hivi, nao pia abghadhu rijali ila Allah, watakuwa na wao wanaingia. Watu waliochukiwa na Allah, wanaochukiza abghadh, nimekuja kwa mubalagha. Sigha hizi ni sigha za Kiarabu na lugha inayokuonyesha ufasaha, yani yule anayechukiwa sana. Kwa nini hapa hakutajwa mshirikina kama unavyodhani? Si shirki ndo dhambi kubwa? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, lakini hutomkuta mshirikina hapa ndo anatajwa kwamba abghadhu rijali ila Allah. Kwa nini asitajwe mzinifu? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kwa nini asitajwe mnywa pombe, mlevi? Kwa nini asitajwe watu wenye kukata njia qata? Kwa nini? Kwa nini anakuja kutajwa huyu mtu? Abghadhu rijali ila Allahi al-aladdu al-khasim. Al-aladdu al-khasim. Al-aladdu al-khasim ndio yule tuliyemzungumza, mtu mgomvi, ugomvi wenyewe uliopinda, yeye mwenyewe ikapinda katika ufuska, anachojadili cha batil, anachogombana hakina mashiko wala sio katika haki, mgomvi sana, mwenye kupenda magomvi na ugomvi. Al-aladdu ahwaj al-khasim, anahakikisha kwamba kwa njia yoyote, by any means necessary, huyu ni mshinde tu, nimweke pembeni kwa hoja zangu na ugomvi wangu, mimi ndo niwe mbele yake. Basi atatumia uongo, atatumia kejeli, atatumia ya kutumia yote, ili ugomvi wake yeye atoke nambari moja na atoke kwamba yeye ameshinda. Wagomvi hao tunao wamejaa. Inasikitisha sana pale tunapoona wagomvi hao walikuwa mke na mume, walilala kitanda kimoja, wakashea mpaka pumzi zao, wakawa ni mpaka wenye kushea kila kitu chao, mpaka wakazaa na watoto. Inasikitisha sana ikawa wagomvi wenyewe ni aina ya ugomvi wa wagomvi hawa. Lakini kukitokea tu la kutokea, kwanza mimi sijaona kheri yoyote kutokea ni kuoe.
Na mimi pia sijaona jambo lolote zuri tokea wewe unioe. Halafu sasa mambo hayaishii pale, kwa sababu ndio wameshakosana. Sasa utasikia yalokuwepo na yasiyokuwepo. Kwanza wewe mwanamke gani? Mimi nilikosea njia, mimi sijui ilikuwa kwaje, labda ule niroga wewe, mimi naweza nikaoa mtu kama wewe. Yaani yanatokea mambo unaona haya kuyasikia wewe mwenye kusuluhisha, na wasuluhishaji wao wanasikia mambo mengi, kwa sababu ikifika mambo katika sulhi, baraza la masuluhishano pale sasa kila mmoja hutaka kutoa hoja zake kuonesha kwamba yeye ana haki na yeye ni mkweli na mwenzake hayuko sawa. Basi pale uongo usemwa, yaliyomo na yasiyokuwemo. Sasa kama mtu hana ucha Mungu, kwa sababu pale anataka kuthibitisha watu, anataka kuthibitisha mbele ya hakimu au mbele ya kadhi au mbele ya msuluhishaji au mbele ya shekhe kwamba huyu mtu mimi nilikuwa sahihi kwa yote niliyoyafanya. Sasa kama ana ila huyu atamtafutia tu. Na maalasaf haya mambo hutokea sana wale watu ambao wanataka kuoa mke wa pili na watatu. Hawezi akaoa mke wa pili mpaka amtie ila mkewe. Mimi nimekwambia mimi sifurahii huyo na tabia moja mbili tatu, ili aonekane yuko right kwamba atafute mke mwingine. Kwani wewe huwezi kwenda kuoa mke wa pili mpaka umtie aibu na kumtia ila mke wako? Sasa kutaka kuthibitishia watu ukweli wako kwamba wewe uko sawa, uko katika mstari, uingize husuma zilizokuwemo na zilizokuwemo, uingize mambo ya kweli na ya uongo. Koma kufanya vitu hivi. Rijali wa kweli kweli hawezi akaingiza mambo kama hayo, wala kuwasema watu wengine, hata akiwa na ila mwenzako, ila zenu nyinyi tu. Nyinyi hamujaona kwamba watu watakuwa na utulivu once wakishakosana, mambo yote yako nje, aibu zote ziko mitaani. Kwani wewe hujasikia yule ni moja mbili tatu, ndio maana wameachana. Imehusu nini haya yote? Wewe ushamchoka huyu, humtaki huyu, basi mwachie ende kwengine akatafute mwenzake anayefanana naye tabia. Lakini sio umeshaachana naye huku alafu unazunguka ukiwaambia watu, mnajua sababu ya mimi kuachana naye. Sisi hatutaki kujua hayo yote. Mnajua kwa nini tulikosana? Hatutaki kujua. Kwani hakuna wema hata mmoja aliyekufanyia yule? Kwani mmezaa watoto wangapi? Takwambia bwana, tumezaa watoto 7, tumejaliwa. Watoto 7 hao wote wanaingia tu wakitoka. Alafu ilikuwa haya yote huyaoni. Leo sasa ndo unakuja kutuhubiria sisi hila zake zile. Allah anakuambia wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila zilizotokea kati yenu nyinyi wawili. Kuna mazuri yalokuwepo, tueleze basi hayo mazuri, au unakuja tu kutuelezea ila za yule? Alafu ugomvi ndio pale unashika kasi, ndio vikao vya kusuluhisha vinakuwa vigumu. Kwanza huyu kisha mpaka matope huyu, kisha muenezea ubaya huyu, kisha muenezea ya kweli na ya uongo huyu, kisha fichua. Imam Shafi anasema wayanshuru sirran kana bil amsi fi khafa wayunkiru ahdan qad taqadama ahduhu. Yale maisha yote yaliyopita, mwenye ugomvi mchafu na mbaya, ile life yote iliyopita, yunkiru aishan qad taqadama ahduhu. Kwani nilikuwa na maisha mimi? Yote yale anayoona si maisha tena. Kwani kulikuwa kuna mazuri? Yunkiruha. Sasa wayanshuru sirran, kisha anazieneza siri, kana bil amsi fi khafa, jana zilikuwa zimestiriwa, lakini kwa sababu ya kugombana anaziweka nje nje, wazi wazi.